Karibu tena mtazamaji, mtatuia radhi siku hii ya leo huwa kama kawaida siku ya Jumatano tuna makala ya Elewa Sheria, lakini leo kuna mengi tumetokea katika nyanja za siasa, hususan kwenye muungano wa NASA ambao leo walikaa chini na kutia sahihi mkataba wao ambao ndio watakaopelekea wao kuendelea na kampeni zao na vile vile kwenye uchaguzi. Ndio mambo, kuna mambo ambayo watakayotumiwa sana wakati wa kampeni hizo. Ni nguzo ambazo zimetajwa mapema hii leo zitakazopelekea NASA kuwa pamoja, wakati ambapo vile vile tunasubiri kuona wakimtaja kiongozi ambaye atakayebeba bendera ya muungano wa chama hicho cha NASA. Wengi walikuwa, Mheshimiwa Hassan Omar yuko hapa pia atatuelezea. Wengi walikuwa wanatarajia kwamba leo ilikuwa mwataja mgombea ambaye atakayechukua bendera ya chama hiki cha NASA, lakini haikuwa hivyo.
Assalamu alaikum. Unajua jana Ali nilisema hata katika yale taarifa ya wanahabari katika Wiper Party kwamba Wakenya wengi wanatutarajia tutaje yule mgombea wa urais, lakini sisi tumesema mwanzo tunataka tujieleze kikamilifu sisi ni nani, maadili yetu, sera zetu, kwa vile mjue kwamba haya si mageuzi tu ya kumwondoa Uhuru Kenyatta na William Ruto ili kuleta yule atakayegombea uchaguzi kwa niaba ya NASA, lakini ni kuleta taswira mpya, kuleta sura mpya, kuleta mienendo mapya, kugeuza na kupekua kabisa vile itikadi na sera za kiserikali zinaendelezwa.
Ndio. Aha. Aha. Aha.
Kwa hivyo leo tume tayari nimekwenda na makatibu wakuu wenzangu wanne na hii taarifa iko mbele ya sasa Registrar of Political Parties, na kwa hivyo muungano wa NASA sasa ni rasmi.
Aha. Ndio. Wafahamishe watazamaji wanaokupata hivi sasa, kuna nguzo kadhaa ambazo zilitajwa kwenye mkutano wa leo kwamba zitakuwa zinatumiwa. Hizi nguzo ni zipi na zinamaanisha nini hasa?
Nimekuja nazo, nimesema tunasema ni ndio mtazamo wetu ama zile sera zetu za kimuungano.
Aha.
La kwanza ni kwamba tunataka kuleta uwiano wa kitaifa, la kwanza. Tunataka kujadili zile dhuluma za kihistoria, historical injustices. La tatu, tunataka kuhakikisha sasa tumeleta mfumo wa kikatiba ambapo sisi tutaweza kuleta ule ugatuzi kikamilifu na yale majukumu yote ya county yashukishwe kikamilifu na ufadhili wake wa kirasilimali. Tunataka kuhakikisha kwamba tumegeuza ule muundo wa kiserikali kwamba serikali sio mfalume, lakini serikali ndio mtumishi, kwamba from master to servant.
Aha.
Alafu tunataka kuangalia ile nguzo ya kipengele cha 27 cha katiba ambapo hapo sasa kinaangazia masala ya usawa kwa kina mama, usawa kwa vijana, usawa katika vile vikundi wasiojiweza, walemavu na wale watu ambao ni vikundi madogo madogo ama marginalized communities.
Vijana, watu wasiojiweza. Aha. Aha.
Tunataka kuangalia masala ya Article 47 ambapo ndio inafanya ni haki za kimsingi wewe kuwa na makazi, yani housing, masala ya maji, masala ya elimu, masala ya chakula na mingine, ambapo hii sasa ndio inaleta ile exactly, hii ndio katika article kipengele cha 43 cha katiba, hayo ndio inaitwa masala ya social justice, haki ya kijamii, haki ya kiusawa.
Mahitaji ya kimsingi.
Tunataka kuangalia kwamba tumeondoa kabisa ama eradication ya masala ya umaskini na ukosefu wa ajira. Kwa hivyo haya ndio misingi minne ambayo tutaka kuhakikisha ule upekuzi ama transformation ya Kenya itaweza kujiweka.
Aha. Mheshimiwa, hauoni mambo haya ambayo unayoyataja tukirudi nyuma kwenye historia kule ambako tulikuwa tumetoka 2013 ni kana kwamba mambo ni yale yale tu, hapa mnacheza Wakenya akili zao?
Unajua wakati ule wengine wetu hatukuwako, sisi wengine pia ni thibiti. Nilipokuwa leo nimeenda kuweka kisahihi yangu kwa niaba ya Wiper katika hii, manake makatibu wa kundi wako na kitu kinaitwa seal of the party.
Ndio. Aha. Ndio.
Nilipokuwa na kuweka nikasema mimi nimeweka kama shahidi kwamba huu si mkataba tu wa kisiasa, lakini sisi ndio witness kwa mkataba wa imani yangu kwamba hii tutaendeza mambo kwa falsafa ambayo ni tofauti. Kwa hivyo pia ndo tukaangazia yale maadili na pia tukaweka kitu kinaitwa code of conduct, kupekua ile heshima na ule utendakazi ama masala ya integrity kwa kila ambaye atakuwa ni kiongozi na vile atakavyoendesha ratiba yake ya uongozi. Na wengine wetu sisi tutakuwa kweli ni ma watchmen wa mkataba kama huu. Na unajua mimi sijawahi kuweka sahihi yangu kwa mkataba wa kihistoria kama huu. Huenda huu mkataba ndio ukawa nguzo ya mageuzi ya kitaifa.
Aha.
Kwa katika nikiwa mimi ni mmoja wao.
Kwa niaba ya chama chetu nitahakikisha kwamba mimi pia nitajitolea kihera. Maanake najua Wakenya wengi wameanza kufa na matumaini kwamba mambo ni yale yale ama watu wanaregelea mambo yale yale, lakini mimi niko na imani kwamba tukipewa fursa hii wakati huu mambo yatakuwa tofauti.
Tuje kwenye swala la imani ambayo unazungumzia hivi sasa, ni vipi mnaweza kumlainisha Mkenya ambaye ndio kuna wale baadhi wanaungama na sera za NASA hivi sasa vile mambo yalivyo, lakini kwa yule ambaye anaona ni kana kwamba bado mambo ni yale yale, hakuna kitu kipya NASA imeleta?
Mimi mwanzo juzi nilimwambia, jana nilimwambia Kalonzo Musyoka, mimi sitaki kwenda kufanya kampeni Kisumu ama Machakos. Mimi nataka zaidi kwenda kufanya kampeni Nyeri, niende maeneo ambayo yanasema ni si ngome zetu.
Ndio.
Siasa sio kwenda kumhubiria yule ambaye yuko nayo yali. Ati unakwenda kumuuza Raila Kisumu, ama unaenda kumuuza Kalonzo Musyoka Machakos. Hizo ni siasa za kiabunuasi. Siasa ni kwenda kumtafuta yule ambaye haambatani na sera zako na kujaribu kumgeuza fikra yake na nia yake. Kwa hivyo sisi ni kwenda kwa ule ukweli wetu. Manake baadhi ya wale vijana walioko pale sasa ambao wana form ile ngazi ya pili ya uongozi ni watu ambao kama sisi hatujahusika katika kashfa za ufisadi. Tumekuwa tukiangazia haya masala kuanzia tulipokuwa wanaharakati katika vyuo vikuu, na kwa hivyo mimi niko na imani kwamba kutakuja wengine wengi kama sisi ambao watakuwa wao wameshikilia kimsingi yale maadili ambayo tumeangazia katika mkataba huu.
Tuje katika viongozi wenyewe wakuu katika muungano huu wa NASA. Kuna baadhi ya Wakenya wanahisi kwamba bado kuna ile hali ya kutoaminiana.
Viongozi wanaaminiana, wajua katika kutafuta uwiano wa kisiasa kuna masala mengi sana lazima yaangaziwe. Kuna zile interest za kibinafsi, kuna interest za kichama, kuna watu wana msukumo tofauti tofauti. Kwa hivyo inaleta wakati fulani hali ya sintofahamu. Na haya ni mambo ambayo ni ya kawaida kisiasa. Hatuko katika kamati ya mazishi ama katika sera za kikanisa ama za kimsikiti. Hapa tuendeza masala ya kisiasa na kuna mambo mingi sana hutokea, lakini hawa wametumia wakati wao kuelewana kwamba leo Kalonzo Musyoka, Raila Odinga na Wetangula wamefanya kazi kwa miaka 4 takriban kwa pamoja, na watu wengi walikuwa wametabiri kwamba hawa wataangama, lakini wameshikana pamoja, na leo wakamleta mwenzao Mudavadi.
Musalia.
Na hata Musalia, hata ukiangalia katika ile preamble tumesema kwamba sisi tumetambua kwamba CORD imekuwa ikishikilia mstari mbele katika kuleta mageuzi ya kitaifa katika harakati za kitaifa, na kwamba sasa tumeungwa mkono na tumezidishwa nguvu zetu kwa kuwa vile Musalia na wengine amekuja katika meli.
Wakati shughuli ikiendelea, ilikuwa tunapeperusha kwa njia moja kwa moja hapa KTN News, mheshimiwa, na vile vile nilikuwa nafuatilia kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kulikuwa na shutuma pia kwa upande mwingine kutoka kwa wapinzani wenu, na vile vile mapema jioni ya leo akiwa katika kaunti ya Kilifi, naibu wa rais William Ruto, labda tungeweza kupata sauti yake, mwelekezi wangu alikuwa anazungumzia swala hili na akasema kwamba amepuuzilia mbali kwanza tukio ambalo lilitokea hii leo ya kutia saini mkataba ule.
Kutoka nani?
Hebu tusikie sauti yake alafu tuje tuendelee na mahojiano yetu.
Tunaambiwa ya kwamba kuna matangazo makubwa sana yatafanywa na wale tunaoshindana na wao. Wananchi wamengojea matangazo makubwa sana. Sasa imetangazwa leo ati yale matangazo ya muhimu sana ambayo Wakenya wamengojea siku nyingi, leo imetangazwa ati wale wamekubaliana ati sasa watagawana mamlaka na wataunda kiti ingine, sijui chief minister, ati wagawane na ndio Kenya iendelee mbele. Wale tunashindana na wao wanatuambia ya kwamba ati ile ya muhimu sana wamefanya ni kugawana, ni kukubaliana vile ya kugawana mamlaka na viti. Asalala.
Namalizia kwa kupiga salala hapo, kumaanisha kwamba
Salala mwenyewe, Waswahili hukuambia salala mwenyewe. Manake
tuje kwenye ratiba ambayo mtakaoweka ya usimamizi wa viongozi wenu. Kuna swala hapa pia ambalo Wakenya wengi wangependa kujiuliza, swala la nafasi ile ya waziri mkuu ambao pia nafasi nafikiri baadhi ya mambo yametajwa katika ule mpangilio wenu. Hebu tupambanulie ukweli, kuna nini hapa?
mwanzo nikwambie yale yote alimezungumza Bwana William Ruto ni urongo.
Hayamo katika mkataba huu. Hakuna mahali imeangaziwa masala ya chief minister. Tumesema tutakuwa na kanuni fulani na msingi fulani katika ugavi wa serikali ambapo tutahakikisha kila mtu amejumlishwa. Tumeleta usawa wa kikabila na wa kidini na wa kijinsia na kadhalika.
Jinsia.
Huo tumeweka msingi kama huo. Na pale tutaangalia pia idadi ya nguvu ya kila mtu atakayoleta katika masala ya kura na kisiasa. Kwa hivyo yale yameangazia yote hakuna. Hakuna mahali tumesema kuna chief minister. In fact sisi tumesema kwamba mpangilio wa serikali ni ule mpangilio huko katika katiba. Masala mawili peke yake yameangaziwa kwamba tutakuwa na mgombea na mgombea mwenza. Hapo ndio katika katiba ya Kenya iko hapo. Sisi hatuna zile hadithi za Kiabunuwasi kwamba tutakuahidi wewe utakuwa waziri mkuu katika hewa. Hakuna kitu kama hicho.
Subiri hapo hapo mheshimiwa, tuweke wazi pia. Ina maana kwamba iwapo mambo yatakwenda vyema upande wenu, hakuna swala la kubadilisha katiba yetu, kuwe na kura ya maamuzi hivi, kitu kama hicho, kubadilisha uongozi.
Kitu cha kubadilisha ni hali ya kisiasa yetu. Sisi wengine tumekuwa na msimamo kwamba na mtazamo kwamba huwezi ukabuni nafasi ili kuweza kufidia jamii. Ale kila jamii jione iko pale, hiyo haitoangamiza ukabila. Kuangamiza ukabila unataka sera ambazo ziko na haki na usawa, ambapo kila mtu amejumlishwa katika masuala ya kiserikali. Lakini kuanza kuleta sera za sijui wewe njoo Ali, kwa vile tunataka watu wankake Ali Ali hivi kaa hapa na tunataka watu wankake muda mavadi weka hapa, alafu watu ujenge mpangilio ambao unaonesha sura, na hiyo ndio zile sera za ukabila. Kwa hivyo sisi tunasema kwamba tutakwenda na mtazamo, ndio tukawa katika mkataba huu ukaona tumwanzo tumejibana kwa maadili ya kipamoja, alafu tukajibana na sera na mtazamo wa kipamoja.
Kumalizia malizia, naomba nikuulize ni njia gani inayofuata hivi sasa? Itachukua muda nadhani wa mwezi mmoja ndio tuweze kufahamika kwamba ni nani atakuwa kiongozi wenu. Ni mbinu gani mnazotumia hivi sasa?
Takriban kama kwa hivyo kuna zile taratibu ambazo zinapangiliwa ambapo vipi tutawajia ule mgombea wa uchaguzi, mgombea na mgombea mwenza. Na kiheshima siwezi kuziangazia hapa, manake upata fikra uambiwa yale yanayoendelea na majadiliano, manake pia sisi mchango wetu ni lazima uweko pale kama makatibu wakuu kwa chama na kadhalika. Lakini imani yangu ni kwamba huenda tukawadia mgombea na mgombea mwenza kwa nafasi kwa muda mfupi zaidi, hata kama lakini tukiweza kukubaliana, pia tutaitumia kama mbinu ya vile pale tutakapomtangaza. Je, ni sawa kumtangaza mapema sana ama kidogo tununue wakati? Manake pale tunapomtangaza alafu sasa ni marathon, yani ni kwenda mbio mpaka mnapomaliza. Manake pia kuna mbinu katika, lakini pia tunajua lazima uwe na yule mgombea ili mwanze kuangazia haraka masala ya kikampeni na sera. Na yule atakayekuwa mgombea wa NASA wakati huu, kama ni Raila Odinga, hatotumia tikiti ya ODM, atatumia tikiti ya NASA.
NASA.
Kwa hivyo kama ni Kalonzo Musyoka, hatotumia tikiti ya Wiper, atatumia tikiti ya NASA.
Vyama vya Wiper, ODM vitasalia vile vile
Vitasalia wao watakuwa na wagombea katika nafasi nyingine, lakini yule mgombea na mgombea mwenza watatumia tikiti ya NASA. Maana na ili nisiwe mimi hapa ni Wiper na alafu nalazimishwa niweke chungwa ama yule mwenye Wiper kwa vile mgombea ni Kalonzo, wewe ulazimishwa uweke mwavuli. Kwa hivyo tutakuwa na mgombea wa NASA, yeye atakuwa ni baba na mama wa kila mtu.
Mwavuli.
Kwa hivyo hatukwenda kusema kwamba sasa mimi nipeni gavana huyu wala seneta huyu.
Na imani pia Wakenya mtawafahamisha kuhusiana na nguzo ambazo mmezitaja, maanake ni muhimu wapate kuelewa.
Na leo
Je, kuna kampeni, kuna mtatoka nje kwenda kuzungumza na Wakenya na vitu kama hivyo?
tuanza Eldoret Jumamosi, na tutakuwa kila wakati tukienda pale pia tuko na wale watu ambao wanajulikana katika ukariri wao wa sera, na kina Orengo na kina wengine ambao wana ufasaha fulani. Kila mwananasa lazima achukue huu mkataba ausome, uangazie, aufahamu, alafu wakati anaenda katika kampeni zake na wakati wanapoandika maazimio yao na manifesto zao wahakikishe kwamba wamechukua mengi ambalo yameangaziwa katika
Wamelenga. Mheshimiwa, siwezi kuacha bila nimesalia kama dakika mbili hivi. Siasa ya Mombasa inaelekea vipi? Ni bado unasimamia?
yaelekea mimi kushinda.
Hayajafanyika, lakini tunataka kujua unasimamia bado ugavana, una naibu wa gavana tayari na mipangilio inaendeleaje?
Lakini na mimi niko katika mchuano. Wajua, mwanzo nataka nihakikishe nimeangazia hii masala ya kunyakua ile tikiti ya Wiper. Alafu hapo ndio nitamtangaza yule mgombea running mate wangu.
Aha.
Lakini zaidi mimi niko na fikra. Unajua sisi kama Wiper tumekuwa katika mstari wa mbele kusema kwamba sisi hatuangalii thuluthi moja ya kijinsia, tuangalia nusu kwa nusu. Na nataka kuleta mtazamo huo katika ile tikiti yangu. Azma yangu ni kuwa na mama na ambaye ako na uwezo fulani ambaye ataweza kuendeleza kwa pia yeye pia ajiweze kujikuza kisiasa na siku moja yeye mwenyewe pia aje kutafuta ugavana hata na urais wa taifa. Kwa hivyo hiyo ndio azma yangu, lakini azma iko na tumefungua secretariat, tuko na networks.
Aha.
Juzi tulihamasisha Wakenya juu ya masala ya kura, sasa tutahamasisha juu ya masala ya sera.
Ndio. Aha.
Tumeunda tayari manifesto na tutaipeleka kwa raia pia watupe mchango wao.
Aha.
Na kampeni yetu wale ambao ni wasimamizi wanafanya kazi masaa 24.
Aha. Vyema kabisa, tunakutakia kila laheri katika safari yako na vile vile kwenye mikakati ambayo umeshiriki sana ya kubuniwa kwa muungano huu wa NASA na vile vile nguzo ambazo zitakazotumiwa hivi sasa.
Asante.
Mkutano wa kwanza utakuwa Jumamosi kuzungumza na Wakenya.
Jumamosi Eldoret. Mungu akitujalia inshallah.
Mtazamaji, basi kufikia hapa hatuna la ziada. Nimekuwa naye Hassan Omar, ni katibu katika chama cha Wiper humu nchini na vile vile seneta katika kaunti ya Mombasa. Hatuna la ziada. Asante sana kutazama taarifa na vile vile kuwa nasi hadi sasa kwenye kipindi hiki ambacho tulikuwa tunaangazia sana kinachoendelea hivi sasa hapa nchini Kenya. Mada kuu leo ilikuwa ni muungano wa NASA. Kesho pia ni siku, naomba tukutane tena papa hapa. Uwe na usiku mtulivu. Kwa heri.